Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Kenan Laban Kihongosi amewakaribisha wananchi wote kuanzia umri wa miaka 18 kujitokeza katika uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Aidha, zoezi hilo linatarajiwa kuanza kesho tarehe 4 mwezi wa 9 2024 na kukamilika tarehe 10 mwezi wa 9 2024, huku likiwa ni zoezi la wiki moja.
Naitwa Kenan Laban Kihongosi, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Simiyu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea kuja katika kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la mpiga kura, na zoezi hili litaanza tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024 mpaka tarehe 10 mwezi wa 9 2024. Zoezi hili litakuwa ni la wiki moja kwa maana ya siku 7. Hivyo tunahamasisha na kuwakaribisha na kuwaalika wananchi wote, makundi yote, vijana wa bodaboda, vijana wa bajaji, wa machinga, mama ntilie, watu wa saluni, wafanya biashara, viongozi wa dini pamoja na waumini wao, wahakikishe wanakuja kushiriki katika zoezi hili muhimu ndani ya nchi yetu, ili waweze moja, kupata haki yao ya kikatiba kwenda kuchagua viongozi ambao watawahitaji katika uchaguzi unapokaribia, lakini pili, watapata vitambulisho vya mpiga kura ambavyo pia vinatumika katika kazi nyingi kuhakikisha zinatambua utu wa Mtanzania ndani ya nchi yetu. Hivyo nikiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, niwaambie wana Simiyu kwamba serikali imeamua kuleta uboreshaji huu ili kila mwananchi ambaye ana umri wa miaka 18 aweze kushiriki, aweze kuhakikiwa na aweze kujisajili, mwisho wa siku aweze kutimiza wajibu wake wa kikatiba kuja kuchagua viongozi bora ambao watakuja kuongoza nchi yetu. Itoshe kusema tunawashukuru sana wananchi wa Simiyu, twendeni tukajiandikishe. Ujanja ni kujiandikisha na kuboresha taarifa katika daftari la kudumu la mpiga kura. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi endelee. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka mkoani Simiyu, Amos Makali, Nyanza FM.